Sam, mambo vipi?
Safi brother, niambie.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mchezo uliomalizika katika dimba hili la Azam Complex hapa ni Yanga versus Azam, na Azam wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Wewe shabiki wa Yanga, mchezo kwanza umeuonaje?
Mimi shabiki wa Simba. Mimi mchezo nimeona mchezo mzuri sana. Ukiangalia approach ya makocha wawili wote wawili, Tausi vs Gamondi ilikuwa ni approach nzuri, lakini mimi naamini kabisa mechi ya leo Yanga wamekwenda kufeli kwenye red card, kwa sababu ukiangalia mipango yao ilikuwa ni timamu kabisa, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, unapofanya mistake unakwenda kuadhibiwa na mpinzani wako. Mimi naamini kabisa red card ilikwenda kuharibu mipango yote ya Michel Gamondi kwa siku ya leo.
Wewe ni shabiki wa Simba. Red card wamepewa Yanga. Ibrahim Bacca ametoka. Baada ya kutoka ndo goli likapatikana. Kwako Arajiga, ile kadi nyekundu alistahili kuitoa?
Of course, kwa sababu mimi kwanza katika refari ambaye nampenda na mhusudu hata wakina Kayoko na nani huyu mwingine mfupi mfupi yule Sasi, wote wanahitajika wajaribu kujifunza kupitia huyu, kwa sababu light angelikuwa ni El Sasi au labda angelikuwa ni Kayoko, sidhani kama ile penalty ni red card angeweza kuitoa, kwa sababu ni refari ambaye amejaribu kuona jicho la tatu kwamba alikuwepo Ibrahim Bacca alikuwa ni mchezaji wa mwisho, na tumeshaona matukio mengi sana marefari kama ile filimbi wana meza, aidha labda iwe ni yellow card ya kawaida, lakini ile ni straight red card ambayo yeye mwamuzi Arajiga kwangu mimi ni refa ambaye leo amechezesha mchezo mzuri sana, japo kuna makosa ya kibinadamu madogo madogo ambayo yamejitokeza.
Mwanzo Yanga walikuwa wanawazidi kwa alama 5, lakini sasa leo wamefungwa, ni alama 2 zinabakia. Kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba mnahisi mnaweza mkazifikia hizo alama na kuweza kuchukua ubingwa msimu unapomalizika, ambao ubingwa umepoteza mara 3 mfululizo?
Kwa mimi hapa naweza nikasema kwamba kwa Yanga kudondosha alama 3 bado mechi ni 9, bado ni mapema mno kuweza kusema kwamba ni nani anaweza kuwa bingwa, lakini naamini kabisa Yanga ametuzidi pointi 2. Pointi 2 nyingi sana katika ligi ambayo kwamba unaangalia opponent ambayo unakwenda kukutana naye, na pia vile vile Yanga ameimarika maeneo mengi katika timu yake. Kwa hiyo ukiangalia hata mechi ya leo Yanga amedondosha alama, ni mpira. Hata kama alikuwa pungufu, ilikuwa leo ni Yanga lazima adondoshe alama, kwa sababu obvious ipo hivyo, kwa sababu unapofanya makosa lazima uadhibiwe. Na Ibrahim Bacca amecheza makosa ambapo mchezaji alikuwa anataka kwenda kufunga goli, lakini amejaribu kumzuia kwa maslahi yake, lakini mwamuzi kwa sababu yupo kisheria 17 za soka ameweza kumwadhibu kwa red card, ili kile alilofanya sio sahihi katika mchezo wa mpira wa miguu. Waliobaki wametii kufuata sheria 17, na ndivyo ilivyo mchezo wa mpira wa miguu upo hivyo, unapofanya makosa unaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi naamini Yanga bado wanayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu sisi wenyewe tupo nyuma pointi 2 zaidi yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hizo alama 2 zinaweza kumfanya yeye akawa bingwa endapo atawaheshimu wapinzani wanaokutana nao. Ipo hivyo kwenye mpira wa miguu.
Unapouliza mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, ukiwauliza kuhusu ubingwa wanakuambia msimu huu Yanga bingwa, lakini wewe Samu, shabiki wa Simba, unakuwa muoga muoga, huiamini timu yako ya Simba.
Mimi ni binadamu. Nachoongea sio msahafu wala sio Biblia kwamba kinaweza kuishi milele. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu mimi naufahamu mpira, ninasema kwamba Simba 24 25 hawezi kuwa bingwa. Ni kwa nini naongea hivi? Kwamba Simba imefanya transition kubwa ya kikosi, wachezaji wengi ambao wapo kwenye first 11 ni wageni ambao wanakwenda kuanza. Viwanja vingi huwa vinawasumbua sana, na ndio maana unakuta hata kocha ukimwangalia kwenye substitute yake ambayo anaifanya kwenye mechi zote mbili ambazo Simba amecheza, iwe ni Mbeya iwe ni Kigoma, amejaribu kuingiza kipindi cha pili wale key players ambao tunawategemea, kwa sababu tayari wanakuwa wamesoma kitu ndani nje ya uwanja. Wanapoingia kuna kitu ambacho tayari wameshakiadapt kwamba uwanja hauruhusu mpira kutembea. Kwa hiyo watajaribu, ndio maana unamuona pale Fabrice Luamba Ngoma anasimama chini ili kupiga long pass ili kuweza kufanya kuleta hatari zaidi kwa wapinzani. Kwa hiyo mimi naamini, kwa mimi shabiki wa Simba ambaye naipenda Simba kuliko hata shabiki ambaye anaweza kunihukumu, najaribu kwanza kujitengenezea kisaikolojia kwamba Simba haiwezi kuwa bingwa kwa msimu wa 24 25 kwa sababu zangu hizo za msingi.
Shukrani sana.
Asante sana brother.